Oktoba 28 ni siku ya kimataifa ya katuni za animation au uhuishaji. Siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 2002 na shirikisho la katuni za animation, yani International Animated Film Association ASIFA, kama tukio kuu la kuadhimisha sanaa ya uhuishaji duniani. Animation ni mchakato wa kuunda picha au michoro inayohama kwa mtiririko ili kutoa muonekano wa harakati au vitendo. Kwa kawaida hutumika kuunda filamu, katuni na video ambapo michoro huonyeshwa kwa kasi maalum, mara nyingi kwa kutumia programu za kompyuta ili kuleta maisha kwenye picha ambazo kimsingi hazina uhai. Animation inaweza kufanyika kwa kutumia mbinu mbalimbali kama vile michoro kwa mkono, kompyuta au hata kutumia picha halisi zilizopigwa na kusogezwa kidogo kidogo, yani stop motion. Kutengeneza animation huanza na hatua ya kuunda hadithi au kuandika script, ambapo wahusika na mfululizo wa matukio hupangwa. Hadithi inachorwa kwa kutumia storyboard, mfululizo wa michoro inayoonyesha kila tukio ili kuelezea mtiririko wa matukio kabla ya kuanza kutengeneza picha halisi. Baada ya storyboarding, wahusika na mandhari hutengenezwa kwa michoro na kupangiliwa. Kwa kutumia programu za kompyuta kama Blender au Adobe Animate, frame za harakati za wahusika zinaundwa moja moja na kuunganishwa kwa mtiririko unaoleta mwonekano wa uhalisia. Mbinu kama frame by frame animation au CGI hutumika kutengeneza frame nyingi kwa haraka na ubunifu. Hatua ya mwisho ni kuhariri na kuunganisha frame zote pamoja, kisha kuongeza mwanga, rangi na sauti ili kutoa hisia zinazofaa. Animation inapokamilika inahifadhiwa na kuwa tayari kwa kuonyeshwa kwa watazamaji, ikionekana kama picha zinazohama kwa uhalisia. Mfano mzuri wa animation ni The Lion King iliyotengenezwa mwaka 1994 na ni moja ya animation zinazojulikana sana duniani, iliyotengenezwa na Disney, ikisimulia hadithi ya simba kijana anayeitwa Simba anayejifunza kuwa mfalme wa pori. Ina mandhari ya kuvutia na ujumbe wa kifamilia na ujasiri. Nyingine ni Zambezia iliyotengenezwa Afrika Kusini na kutoka mwaka 2012, inayoangazia mji wa ndege unaoitwa Zambezia ulioko karibu na maporomoko ya Victoria. Zambezia ni animation ambayo imevutia sana kwa kuonyesha utamaduni wa Kiafrika, mazingira ya kupendeza na thamani ya ushirikiano na ujasiri. Pia kuna Moana, animation ya Disney iliyotoka mwaka 2016 ikimzungumzia msichana wa kisiwa cha Polynesia anayeitwa Moana, anayesafiri baharini ili kuokoa jamii yake. Moana anaungana na Maui, mungu mwenye nguvu za miujiza, katika safari yenye changamoto nyingi huku akipambana na viumbe wa baharini. Moana imevutia sana kwa kuonyesha utamaduni wa Pacific, nguvu za kike na uhuru wa kujitambua, huku ikiambatana na muziki wa kuvutia na michoro ya kuangaza bahari. Animation hizi zimeacha alama kubwa kutokana na hadithi zenye mafunzo, ubunifu wa hali ya juu na ushawishi mkubwa katika tasnia ya uhuishaji duniani au animations, na ukizingatia zimetengenezwa kwa kuchorwa kwa mkono na kompyuta kwa teknolojia hii ya animation au uhuishaji. Tanzania pia haikuwa nyuma, imepiga hatua kubwa sana katika teknolojia ya animation kupitia kampuni ya TAI, Tanzania Animation Industry, ambayo ni moja ya vinara wakubwa wa uhuishaji nchini. TAI inajikita katika kuunda filamu za kitamaduni na kisasa zenye ujumbe wa kuelimisha na kuburudisha, ikizingatia masimulizi ya Kiafrika. Mifano ya kazi maarufu za TAI ni kama vile African Tales inayosimulia hadithi za jadi za Afrika kwa mtindo wa kisasa, na nyingine ni The Adventures of Lala inayoonyesha safari za msichana mdogo anayeishi kwenye mazingira ya Kitanzania. Kazi hizi zimeonyesha ubunifu wa hali ya juu na zimechangia kuinua uelewa kuhusu utamaduni na masuala ya kijamii kwa njia ya burudani ya animation. Katika miaka ya hivi karibuni, maadhimisho haya yamefanyika katika zaidi ya nchi 50 na kushirikisha zaidi ya matukio 1000 kwenye mabara yote. Katika siku ya kimataifa ya uhuishaji, yani animation, taasisi za kitamaduni zinahimizwa kuandaa maonyesho ya filamu za animation, warsha, maonyesho ya sanaa na michoro na maonyesho ya kiteknolojia na matukio mengine ili kusaidia kukuza uelewa wa sanaa hii ya animation.